Have 72 hours to release the children you have abducted, or God will set his hand on your own children.
Happy Sunday mtazamaji wangu, natumai ubuheri wa afya na umekuwa na wiki njema na pia yenye baraka mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili niendelee kukufahamisha na kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mtazamaji, bado visa vya utekaji nyara vinazidi kutendeka hapa nchini Kenya, licha na kuwa William Samoei Ruto wiki moja ambayo imepita aliwaahidi Wakenya kwamba atakomesha visa vya utekaji nyara, lakini bado inaonekana hakuna juhudi zozote ambazo zimefanywa na serikali ya Kenya Kwanza kuoneshana ya kweli wako tayari kukomesha hivi visa vya utekaji nyara. Kanisa limekuwa likiungana na Wakenya wengine kumkashifu William Samoei Ruto na kukashifu vitendo kama hivi vya abductions na mauaji kwa Wakenya ambao wanajaribu kuikashifu na kupinga serikali ya William Samoei Ruto, hasa kupitia pale kwenye mtandao wa kijamii. Imekuwa ni takriban zaidi ya wiki 2, mtazamaji wangu, tangu wale vijana sita watekwe nyara mwezi wa Disemba wa mwaka wa 2024, na mpaka wa leo, mtazamaji, hawajulikani mahali ambapo walipo, hawajulikani kama bado wako hai, hawajulikani kama waliuliwa. Ni jambo ambalo bado wananchi hawajui, wanatarajia tu huenda mahali popote walipo wapo salama. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, kuna ripoti za kuhuzunisha ambazo tumezipata kutoka kwa mmoja ya wale wa vijana ambao walitekwa nyara mwaka uliopita, mwezi wa Novemba. Kuna kijana ambaye anajulikana kama Ibrahim Mwiti, mmoja ya wanaharakati ambao walikuwa wanaikosoa sana serikali ya Kenya Kwanza. Inasemekana ya kwamba mwili wake umepatikana umewekwa katika hospitali moja kule Thika, kumaanisha kwamba tayari ameiaga dunia. Na wakati visa kama hivi vinatendeka, mtazamaji wangu, Wakenya wanaingiwa na wasiwasi kuhusiana pia na maisha ya hawa vijana sita ambao walitekwa nyara mwezi wa Disemba mwaka wa 2024. Viongozi mbalimbali wamekuwa wakikashifu visa kama hivi, lakini cha kushangaza mtazamaji, kuna viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wanaonekana kukubaliana na hivi visa vya abductions, visa vya utekaji nyara kwa hawa vijana wa Gen Z ambao wanajaribu kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto kupitia pale kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakikana kabisa wakisema ya kwamba hakuna visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikitendeka chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Wengine wanasema ya kwamba wale vijana wamejificha tu ili waweze kuharibia jina la serikali ya Kenya Kwanza. Na pia wengine wanasema ya kwamba aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio amekuwa akihusika na hivi visa vya utekaji nyara ili serikali ya William Samoei Ruto ionekane ya kwamba ni mbaya. Kabla sijaendelea zaidi, kuna huu ujumbe kutoka kwa Eugene Wamalwa ambaye anasema ya kwamba njia pekee ambayo inaonekana hii serikali ya Kenya Kwanza inaweza kusikiza kilio cha wananchi ni kupitia kwenye maandamano, kama tu vile ambavyo wananchi walijitokeza kwa wingi kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, ndio sasa Wakenya wanaelekea hapo kwa sababu hawana budi tena. William Samoei Ruto pamoja na serikali yake wanaonekana wamekimya sana kuhusiana na vile ambavyo hawa vijana wamepotea zaidi ya wiki 2, hawajulikani mahali ambapo walipo, wazazi wanaendelea kulia, Wakenya wako na wasiwasi. Hata sisi Wakenya, mtazamaji wangu, hatujui ni nini ambacho huenda kikatutokea, kwa sababu wenzetu pia wamekuwa wakipotea tu kwa njia ambazo zisizoeleweka. Na kwa hivyo Eugene Wamalwa anamwambia William Samoei Ruto ya kwamba kama wale vijana hawatoachiliwa basi wataingia kwenye maandamano. Na ukumbuke mtazamaji, kwa wakati huu kanisa pia ambalo lilionekana kumsupport William Samoei Ruto sasa hivi limekuja kujitenga na yeye. Kanisa haliwezi kuendelea kumsupport William Samoei Ruto na serikali yake ambayo inaendelea kumdhulumu na kumnyanyasa mwananchi wa kawaida, hasa kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara. Kanisa limekuja kusimama na kusema ya kwamba enough is enough, na hata ikiwezekana, endapo kuna maandamano mengine ambayo yatapangwa, kanisa pia litajitokeza kutetea haki za hawa wananchi ambao wamekuwa wakitekwa nyara. Hebu sikiza huu ujumbe kutoka kwa Eugene Wamalwa, alafu mtazamaji tutaendelea.
Lazima serikali iwache mambo ya uongo na vile vile mambo ya utekaji nyara wa vijana wetu. Tangu kanisa itoe ilani hii, yale tumeona yanaendelea ni uongo. Rais wa nchi hii amekuwa kule Homa Bay ni karibu wiki moja sasa. Aliahidi ya kwamba watakomesha mambo ya utekaji nyara wa vijana. Mambo hayo bado yanaendelea katika taifa letu. Pili, alisema wazi ya kwamba wale vijana waliotekwa nyara, akiwemo kijana kutoka hapa Embu County, Billy Mwangi, akiwemo kijana Gideon Kibet, ndugu yake Roni Kiplagat, Peter Muteti, Bernard Kavuli, wote alisema watawachiliwa. Tumekuwa mahakamani, IG wa polisi hakufika mahakamani, hakufikisha vijana hawa. Babake Billy Mwangi alitoka Embu hapa mapema akaja kule Nairobi, tukawa naye kotini. Serikali hii haikuwa fanya yale yalikuwa wameelekezwa na mahakama. Wamepewa siku 7 kufikia Jumatano wiki ijayo tarehe 8. Kama IG wa polisi Mheshimiwa Ruto na hii serikali yake hawatakuwa wamewasilisha wale vijana kotini ama kwa wazazi wao. Leo tunataka tuombe watu wa Embu, yale maandamano ambayo walikuwa wameanzisha tarehe 8, tuwe tayari kwanza maandamano, the mother of all demonstrations. Tuweke pressure, tuweke pressure, sababu huyu Kasongo kile kitu anaelewa tu ni pressure, na kama hatafanya hivyo sote si, haya mambo tena hatutawachia maGen Z wa Embu ama kaunti zingine. Tutaomba Wakenya katika kaunti zote 47 wajiunge na Wakenya wa kaunti hii ya Embu ambao tayari wameanzisha maandamano na wako tayari kuendelesha maandamano tarehe 8 wiki ijayo. Tuwe tayari sote tujitokeze, na hiyo hatutakuwa tu tunasema ya kwamba tunaandamana eti IG wa polisi afutwe kazi. Koome alikuwa IG wa polisi, aliua maGen Z akakoma kuwa IG wa polisi, lakini maGen Z wameendelea kutekwa nyara. Inaonyesha ya kwamba sio IG wa polisi ndio shida, sio Rigathi Gachagua ndiye ametolewa kama deputy president ndio shida. Shida ni yule rais mwenyewe ambaye aliapa kulinda mali na maisha ya Wakenya na kuitetea katiba hii, na sasa anakiuka katiba hii, anasema mambo ya uongo na anawacha watoto wanatekwa nyara na kuuawa. Hayo ndio tungependa tuseme tukiwa hapa, na tuombe ya kwamba isikuwe ya kwamba kijana hata mmoja kwa wale sita, isiwe ya kwamba kijana hata mmoja, hata nywele ya kichwa chao kimeguswa ama kimeumizwa. William Ruto will hold you personally responsible for the life of these young Kenyans. Kuhimiza yale ambayo naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Riggy G amesema hapa Embu siku ya leo. Ni jukumu la serikali kulinda maisha na mali ya raia wake, na hiyo serikali inaongozwa na none other than William Samoei Ruto. The buck stops with William Ruto. The buck stops with the IG of police. Kwa hivyo hawezi, wakati tumesema stop the abductions, yeye amesema kwanza hakuna abductions in Kenya. Huo ndio uongo wa kwanza alisema.
Na mtazamaji, kama ilivyo desturi ya William Samoei Ruto, siku kama ya leo ya Jumapili huwa anapendelea kuelekea kanisani na kuabudu sehemu ambayo yeye angependa. Lakini kwa mara zingine, mtazamaji, inakuwa ni vigumu sana William Samoei Ruto kukubalika kwenye baadhi ya makanisa. Kuna wahubiri ambao wamekuja kujitenga na uongozi wa William Samoei Ruto kiasi ya kwamba hawawezi wakamruhusu William Samoei Ruto kuhudhuria ibada katika makanisa yao. Kanisa la Katoliki, mtazamaji wangu, linaongoza kama mfano mzuri. Kanisa la Katoliki lilifikia kiwango ya kwamba maaskofu wanakataa sadaka ya William Samoei Ruto. Kuna kipindi serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imekosana sana ama ilikuwa haielewani vizuri na kanisa, na kipindi kile William Samoei Ruto alikuwa anajaribu kutumia mbinu ambazo anaweza ili kurudisha kanisa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kuna kipindi hata aliwaalika baadhi ya wahubiri na mapasta pale State House. Lakini kanisa la Katoliki, mtazamaji wangu, pamoja na makanisa ya Kianglikana yanaonekana yamejitenga kabisa na serikali ya Kenya Kwanza. Kanisa halitaki kuonekana kana kwamba linaongwa ili liendelee kumsupport William Samoei Ruto. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona serikali inaendelea kukimya kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara, na kibaya zaidi tumepata ripoti ya kwamba Ibrahim Mwiti, mmoja ya wanaharakati ambao walikuwa wametekwa nyara mwaka uliopita, amepatikana ameiaga dunia na mwili wake uko kule Thika. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe and ndipo kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.